Mtazamaji wa Global TV Update kutoka hapa ni muigizaji maarufu wa filamu Mzee Msiri afariki dunia. Muigizaji maarufu na mkongwe nchini Kenya aliyejizolea umaarufu zaidi katika kipindi cha runinga cha Pete akitumia jina la Mzee Msiri amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 62. Mzee Msiri ambaye jina lake halisi ni Gillie Owino alifariki dunia jana Ijumaa ya Aprili 30, 2021 saa chache baada ya kukimbizwa hospitalini jijini Nairobi ambako aliaga dunia. Kulingana na taratibu kutoka kwa familia yake, Mzee Msiri amefariki kwa matatizo ya ugonjwa wa saratani. Mzee Msiri hakuonyesha dalili za kuwa mdhaifu hadi siku zake za mwisho ambazo pia alionekana akiwa studio akiigiza. Familia yake imesema kwamba marehemu amekuwa akipokea matibabu kwa miaka kadhaa, lakini hali yake ilidorora ghafla Alhamisi Aprili 29 ambapo alikimbizwa hospitalini. Madaktari walijaribu kadri ya uwezo wao kuyaokoa maisha yake, lakini Mungu alikuwa amepanga kumchukua mja wake. Mzee Msiri alikuwa mwandishi na mwongozaji wa filamu hasa katika maeneo ya mkoa wa Mombasa. Mashabiki wake watamkosa sana hasa katika kipindi cha Pete ambacho hupeperushwa kwenye runinga ya Maisha Magic East. Kando na kuwa mwigizaji, Mzee Msiri pia alikuwa mhasibu mstaafu. Mzee Msiri alijinyakulia tuzo kadhaa katika tasnia ya uigizaji, moja ikiwemo ya Sanaa Awards aliyotunzwa mwaka 2018. Mashabiki kwenye mitandao ya kijamii wametuma rambirambi zao kwa familia, jamaa pamoja na marafiki. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Imesomwa nami Felista Masai kutoka hapa Global TV Online. Endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Global TV ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yeyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa mahali pengine, visa vya kusisimua, mikasa, matukio ya kijamii ya kuhuzunisha pamoja na matukio yasiyo ya kawaida. Tupigie leo kwa simu namba 0657693210. Zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yatakayokidhi sifa na vigezo vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi ili ujinyakulie zawadi nono.